Shida. Na kuna shida kwa sababu mara nyingi hizi timu zinapenda kulalamika, na zikilalamika ni rahisi kwa bodi ya ligi na TFF kuzisikiliza hizo timu zinapokuja kulalamika.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa mfano unakuta timu ina mechi ya Champions League.
Mm.
Timu inapokuwa na mechi ya Champions League katikati, sawa, wanalazimika kuomba mechi ya ligi isogezwe mbele ili wacheze mechi ya wapate labda siku 5 za kujiandaa na mechi ya Champions League. Umenielewa vizuri? Sasa ile wiki wanavyoiomba, kukiwa ile mechi ya katikati ikisogezwa mbele, automatically inasababisha ratiba ifanyeje? Ipanguliwe. Ratiba inapopanguliwa ikisogezwa mbele, ndo mara nyingine inapelekea sasa ligi kuto kumalizika kwa wakati, kwa sababu vile viporo vinakuwa vingi.
Hapo sasa ni
Vinapokuwa vingi kuja kuviadjust inakuwa shida. Subiri nimalize ule unielewe.
Hiyo hapo sasa nimekuelewa. Hapo umetoa mfano wa kuchelewa kwa ligi, wa ratiba.
Kitu kingine ambacho nilikizungumzia katikati ambacho nafikiri ndio kilikuchanganya.
Mm.
Nilizungumzia kwamba hizi timu mara nyingi wakitaka kitu chao kifanyike kwenye mtindo wanaotaka wao, kinawezekana wakitaka wao, ila wenye mamlaka wakitaka wao kifanyike bila wenyewe kuridhia hawawezi kukubali.
Mm. Aha.
Ndio kutolea mfano, Simba msimu wamecheza saa 8 mechi dhidi ya Mbeya City, lakini walicheza ule muda kwa sababu ya ratiba ya ndege.
Sasa.
Wakaomba kwamba sisi mechi yetu ichezwe saa 8 kwa sababu tunataka saa 11 tupate ndege ya kuturudisha wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaamua kucheza saa 8 ili saa 10 mechi iwe imefanyaje? Imemalizika. Ikimalizika saa 10 watawahi ndege ya saa 11 kurudi wapi? Kurudi Dar es Salaam. Hapo kwa sababu wao wametaka, imekuwa rahisi kuambia bodi ya ligi na ikapangwa.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini itafika time bodi ya ligi wanaitaka Simba icheze saa 8.
Watakataa kwa sababu haipo ndani.
Hapo ndo Simba wanaweza kufanyaje?
Kukataa.
Kukataa, kwa sababu sio mara ya kwanza hizi timu kugomea ratiba za kucheza saa 8.
Hapo sasa nimekuelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Ah, nimekuelewa.
Ambao sasa hiyo sasa ndio itakuja kupelekea sasa utekelezaji wa hiyo ratiba kuwa mgumu.
Aha. Sasa kwa sababu inawezekana ratiba imetoka, Young Africans au Simba Sports Club wacheze saa 8. Wenyewe wakitizama kwa mazingira yao saa 8,
Hapa pabaya.
Haijakaa?
Sio tuwezi kucheza saa 8.
Hatuwezi kucheza saa 8.
Alafu nitakukumbusha tu kwa mfano kamoja. Kuelekea mechi ya Azam FC na Yanga ya msimu huu ambayo Azam ndo alikuwa nyumbani, ile mechi ilichezwa Benjamin Mkapa.
Naam.
Sawa eh?
Mm.
Kocha wa Azam FC Florent Ibenge alisema kwenye press, ile press ya kuelekea mchezo, alisema kusema kweli, nilitamani mechi ichezwe nyumbani kama ambavyo kila timu inapenda kucheza kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Naam. Wa nyumbani.
Lakini tumeshangaa, tumeambiwa tunakuja kucheza wapi? Benjamin Mkapa. Na kwa taarifa ambazo zilikuwepo mwanzoni zilikuwa zinaeleza kwamba ilikuwa inasemekana kwamba Yanga waligomea kwenda kucheza wapi?
Azam Complex.
Azam Complex. Ikatumika sasa nguvu ya kuiondoa mechi kutoka Azam Complex kuipeleka Benjamin Mkapa kwa kisingizio cha mashabiki ni wengi.
Kisingizio cha
Mashabiki ni wengi. Kwa hiyo uwanja wa Azam Complex hautoshi. Lakini Yanga na Azam FC wamekucheza hapo hapo Azam Complex na sio mara moja.
Simba.
Umenielewa sijui?
Sahihi sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Lakini hapo kwa nini ilisemekana hivyo na ikatekelezwa hivyo? Kwa sababu pia iliwahi kunukuliwa kauli ya afisa habari wa Azam FC wakati ule Zaka Zakazi. Alinukuliwa akisema Yanga watapoteza michezo sijui zaidi ya mitatu pale Azam Complex. Yanga atapoteza michezo mitatu au zaidi ya mitatu pale Azam Complex. Yanga akapoteza michezo hii miwili, wa kwanza dhidi ya Azam wenyewe, wa pili dhidi ya Tabora. Yanga wakahama Azam Complex, na from there wamehama, hawajawahi kucheza mechi nyingine pale mpaka leo. Sasa sijajua msimu watacheza pale ama itakuwaje, ila Yanga hawajawahi kwenda kucheza tena pale.
Mimi natamani.
TV3. TV3. Game on.